Yes, mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu. Ni kutoka Serena Hotel, ni katika press conference ambayo ilikuwa ni waandishi wa habari ambayo ilikuwa imehusisha wasanii akiwepo Stephen Nyerere, ambaye lengo kuu lilikuwa ni kumpongeza mama katika juhudi zake na jitihada zake za kuhakikisha analeta mchango mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania katika safari hizi ambazo anazokwenda huko nje kutengeneza mahusiano makubwa. Na mtazamaji, hapa niko na msanii ambaye maarufu kama Muhogo Mchungu. Tusikie neno kutoka kwake na yeye atupe mchango wowote kulingana na kazi na majukumu alionayo mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Naam. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na uhai. Lakini pia niwaombee Watanzania wote wale ambao wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie wapone, na wale waliokuwa na afya basi Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia afya njema. Kimsingi ni kwamba mama anatakiwa apongezwe. Sisi Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Mama inabidi avikwe pete kwa yale anayoyafanya. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa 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 mno, anastahili pongezi. Watanzania tusisikilize maneno ya wale wapotoshaji, manake kuna baadhi ya binadamu mkiwa kwenye jahazi wanapasua lile jahazi ili mgawane mbao. Waungwana, tusikubali, tusisubiri wala tusimwachie mtu abomoe jahazi letu ili tugawane mbao. Huo ndio ukweli ulivyo. Niwaambie tu tukae kwa kuvumiliana, kwa sababu sisi ni kama machungwa ndani ya mchungwa mmoja. Mchungwa ule ule unaweza kala chungwa linginewe la uchachu, ukala chungwa linginewe chungu, ukala chungwa linginewe tamu. Kwa hiyo tujitahidi tutafute yale machungwa matamu basi ndio tule. Hawa watu wa ajabu ajabu machachu na machungu tuachane nao ndugu zanguni. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo tujitahidi tufanye kazi, kila mtu atimize wajibu wake, kwa sababu bila kutimiza wajibu wake tutakuwa hatumsaidii huyu mama. Tujitahidi kwa kila namna tumsaidie mama ili aweze kutufikisha pale ambapo sisi tunafikiria.
Unafikiri ni nini mchango wa kwenu nyie, labda tuzungumzie kwenye upande wa sanaa, ni faida gani ambazo mnazipata katika haya kwenye safari hizi ambazo mama anakwenda?
Kimsingi ni kwamba kwenye safari hizi mama, yani sawa sawa na mama na baba anayetoka kwenda kazini au mama anayetoka kwenda kazini, akirudi huko lazima arudi na chochote, hata anayekwenda shamba vile vile. Akirudi anarudi na bamia, akirudi anarudi na muhogo, akirudi anarudi na mahindi, japo mahindi hata sijui jinsi gani ninavyokuwa, lakini maana mimi bwana ukiniletea mpunga ndo sawa sawa. Maana mpunga unatengenezwa wali, watu wanafanya shughuli nzuri kabisa. Kwa hiyo mama anapokwenda huko anatutafutia, mfano amewaambia watu pale, hatujawahi kusikia, lakini amewaambia watu wa bodaboda mzigo wenu nao. Kwa hiyo watu wa bodaboda inabidi wakae makini kumsubiri mama akija, ambe mama ule mzigo wetu. Na mimi naamini mama atawapa mzigo wao kwa sababu hana ubabaifu, amesimama imara kwenye njia. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.
Kwa hao ambao unaona kwamba wanaleta fitna, pengine unahisi ni kitu gani ambacho kifanyike ili hivi vitu visijitokeze?
Mimi niwaambie neno moja tu, chokochoko mchokoe pweza, binadamu hutomweza.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.